Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi ajma'in wasallim tasliman kathira ila yaumiddin. Watukufu wa Islam na wasikilizaji wetu katika Al-Mizani Online TV, katika makala hii fupi tutajaribu kuzungumzia juu ya swala la kutabaruku, kutafuta baraka, kupata baraka kwa viongozi wa Kiislamu, mashehe, kupata baraka kwa wazazi, kupata baraka za mawalii wa Mwenyezi Mungu. Nayo ni miongoni mwa mambo ambayo yana ukinzani mkubwa sana baina ya watu. Wako baadhi ya watu wanakataa kwamba mtu hawezi kwenda kuomba baraka kwa mtu mwingine, na hata wanafikia kiwango cha kusema hakuna mtu ambaye ana baraka. Lakini katika Uislamu, mafunzo ya Uislamu, imani ya Uislamu inatokana na mafundisho halisi yanayotokana na Uislamu wenyewe kutoka kwenye athar za wanavyoni wakubwa, kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutabaruku kwa athari, yani inawezekana mtu akaenda pahala akashika mkono, anakwenda pahala kwenye hafla akashika mkono wa shekhe akaubusu. Baadhi ya watu na hasatan mawahabi wanaona kufanya hivyo ni kufuru, ni shirki. Unaweza kushika nguo ya mtu, athari ya mtu, maana yake nguo yake au mahali alipokuwa akiswali mtu au kiti alichokuwa akikalia mtu, yote hayo kwa wao ni shirki na hayafai. Lakini katika maudhui hiyo tuangalie kutabaruku ama kutaka baraka za watu wema, ama kutabaruku kutaka baraka kwa athari zao. Tuchukue mfano mmojawapo cha kisa cha Nabii Allah Yaquba alayhi salam, na kisa hiki kimekuja katika Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimrejeshea Nabii Allah Yaqubu macho yake kwa siri ya raiha, kwa siri ya riha ya Sayyidina Yusuf alayhi salam, kwa siri ya Nabii Allah Yusuf, kwa siri ya rih, yani harufu nzuri iliyotokana na athari ya mwanaye Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Wa hadha ma qalahu Sayyidina Yusuf alayhi salam, na hii imani hii ya kwamba nafu mtu anaweza akanufaika kutokana, anaweza kunufaika kutokana na athari ya mtu mwema, mcha Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, imekuja kwa maelezo ya Nabii Allah Yusuf, na mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa hawasemi ila kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Yusuf alayhi salam aliwaambia ndugu zake, indama amarahum an ya'khudhu qamisahu, wakati alipoamrisha kuchukua nguo yake, kuchukua shati lake, lianna fihi raihatuhu, kwa kuwa nguo hiyo ilikuwa ndani yake kuna riha, kuna harufu nzuri yake, lati sayataarafu alaiha alabu mubasharatan qabla hatta qabla an yasila alqamisu ilayhi wa satakunu sababa fi raddi basarihi ilayhi, kwamba hiyo nguo yake Nabii Allah Yusuf na kwa riha yake itakapofikishwa mbele yake au hata kabla nguo ile haijamfikia, Nabii Allah Yaqub alikuwa akisikia harufu ya mtoto wake Yaqub hata kabla nguo ile haikufikishwa mikononi mwake. Nabii Allah Yusuf alisema, na hili linakuja katika Qur'an, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira, nendeni mkienda, nendeni pamoja na kanzu yangu hii ama shati langu hili, kisha iwekeni mbele ya uso wa baba yangu, iwekeni mbele ya uso wa baba yangu, yaati basira, macho yake yatarudi kupata nuru. Na hii imekuja katika surati Yusuf aya ya 93 kwamba Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yaqub alayhi salam alipona, alirejeshewa macho yake ambapo alikuwa haoni kutokana na huzuni ya mwanaye kuwa amempotea, hajui aliko kwa muda mrefu.
Kwa sababu tu ya reha iliyokuwa inapatikana katika nguo ya Nabii Allah Yusuf. Sisi sote tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji. Lakini katika aya hii neno kamisi, neno kanzu na ile harufu inayotokana katika hiyo nguo ambayo Nabii Yusuf alipeleka kwa baba yake, kana lahu daurun fi shifai Sayyidina Yaqub, ilikuwa na nafasi maalum ile nguo na ile harufu iliyotokana nayo katika kuponywa macho ya Nabii Allah Yaqub. Kwa nini? Kwa sababu katika kisa hiki nguo hii ndiyo inayochukuliwa kuwa sababu ya macho ya Nabii Allah Yaqub kurejea, kwamba atakapopelekewa ile kanzu ikawekwa mbele ya macho yake, atasikia harufu ya mwanaye na wakati huo ataona kama ilivyokuwa desturi yake. Lakini vile vile tuchukulie kisa kingine kinachozungumzia, nazungumzia habari ya kutabaruk, kupata baraka za mawalii, kupata manufaa kutokana na mawalii, kupata haja kutokana na mawalii. Na ninaposema mawalii ni wale watu ambao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi ya Uislamu, wanafanya kazi ya kueneza dini, wameutoa uhai wao kwa ajili ya kutumikia na kupigania Uislamu. Hawa ndio mawalii wa Mwenyezi Mungu. Isidhaniwe kwamba mawalii wa Mwenyezi Mungu ni watu maalum sana, watu fulani hivi ambao ukiwaona wana tofauti na watu wengine. La hasha. Hawa ambao kazi yao ni kuhubiri katika Uislamu, hawa ambao kazi yao ni kutumikia Uislamu, wanasomesha vijana katika madaris, wametumia uhai wao, ujana wao na nguvu zao katika kupigania Uislamu na kuufundisha Uislamu. Hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, wanazo baraka ambazo Mwenyezi Mungu anazieleza endapo watashikamana na misingi ya Uislamu na watajiepusha na yote yale ambayo yanakatazwa. Imepokewa kisa cha Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Mhadithiaji wa kisa hiki ni Rabi'u bin Sulaiman na mpokeaji ni Imamu Subki. Wakati Rabi'u bin Sulaiman anasema, wakati alipokuwa akitoka kutoka Misri kwenda Iraq, aliambiwa na Nabii Allah, aliambiwa na Imamu Shafi'i radhiallahu anhu kwamba ya Rabi'u, khudh kitabi hadha famdi bihi wasallimhu ila Abi Abdillah, yani al-Imama Ahmad bin Hanbali. Chukua barua yangu hii uende nayo na ukamkabidhi Abi Abdillah, Baba Abdillahi ambaye ni Imamu Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, wa atini bijawabi, na ukisha unijie na jawabu kutoka kwako. Peleka barua hii ukamkabidhi, lakini vile vile usiondoke kule kurejea hadi atakapokuwa umepata jawabu kutoka kwake. Qala Rabi'u, Rabi'u akasema, fadakhaltu Baghdadan wa ma'iya alkitabu fasadaftu Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu fi salati subhi. Nilichukua barua ile na kwenda nayo hadi Baghdadi na nikamkuta Imamu Ahmad bin Hanbal katika swala ya asubuhi. Falamma intaqala min almihrab, alipotoka katika mihrab baada ya swala, salimtu ilaihi alkitaba, nilimkabidhi barua. Wa qultu hadha kitabu akhika Shafi'i min Misra, nikamwambia kwamba hii ni barua imetoka kwa ndugu yako Shafi'i aliyoko Misri radhiyallahu ta'ala anhuma. Faqala lilimam Rabi' anasema Imamu Ahmed akaniambia, nadharta fihi, umeifungua hiyo barua na kujua kilichomo? Faqultu la, Rabi' akasema hapana, sijafanya hivyo, sijaifungua na sijui imeandikwa kitu gani. Fakasara alkhatma wa qara'ahu, akaifungua barua na kisha akaisoma. Wataghargharat ainah, na macho yake yakawa yanalengwa na machozi. Faqultu lahu ish fihi ya Aba Abdillah, nikamuuliza Imamu Ahmad, humu ndani ya barua hiyo kumeandikwa nini mpaka wakawa katika hali kama hiyo? Faqal, akasema yadhkuru fihi annahu raa Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi naum faqala lahu uktub li iktub ila Abi Abdillahi waqra alayhi salam wa qul lahu innaka satumtahanu fala tujibuhum fayarfa'u Allahu laka alaman ila yaumi alqiyama. Akasema Imamu Hanbal kumwambia huyu Rafii, mjumbe wa Imam Shafi, kwamba nimesoma barua hii na kilichonifanya macho yangu kulengwa na machozi ni kwamba ndani yake Imam Shafi anasema kwamba alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wake, na katika usingizi huo Bwana Mtume alimwambia Imam Shafi amwandikie Ahmad bin Hanbal na ampe salamu kutoka kwake, yani ampe salamu kwamba unasalimiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha Bwana Mtume akamwamuru Shafi'i amwambie Ahmed, innaka satumtahanu, wewe utakuja kuletewa mtihani, utaletewa maswali, fala tujibuhum, hao watakaokujia kukuuliza hayo wewe usiwajibu. Fayarfa'u Allahu laka alaman ila yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu atainyanyua daraja yako hadi siku ya Kiyama. Qala Rabi'u, Rabi'u akasema, faqultu lahu albisharatu ya Aba Abdillah, naomba unipe ushahidi ya Aba Abdillah. Rabi'u anamuomba Ahmed bin Hanbal ampe ushahidi wa kwamba Imam Shafi atakapoonana naye awethibitishe kwamba yeye alifikisha maagizo aliyopewa. Fakhalaa Ahmadu kamisahu, Ahmed bin Hanbal akavua shati lake, akavua nguo yake, ladhi yale jildahu, ambayo imegusana na mwili wake. Faatanihi, akanipa. Rabi'u alipotaka ushahidi kutoka kwa Imamu Hanbal abonye ampe ushahidi atakao kwenda nao Misri kumuonyesha Imam Shafi kwamba kweli mimi nilifikisha ujumbe wake, nilifikisha ujumbe wako kwa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal akavua nguo kutoka katika mwili wake, nguo ya ndani ile ambayo ilikuwa inagusana na mwili wake, kisha akampa. Fa akhadhtu aljawaba wa kharajtu ila Misra wa sallimtuhu ila Shafi'i. Kwa hiyo nikachukua jawabu nililopewa na nikatoka hadi nikafika Misri, wasalimtuhu ila Shafi'i, nikamkabidhi Shafi'i majibu niliyopewa na Imamu Ahmad bin Hanbal. Faqala Shafi'i radiyallahu anhu, Imam Shafi'i akaniambia akasema, aishi alladhi ataka, huko ulikotoka Hanbal amekupa kitu gani? Faqultu qamisahu, amenipa shati lake. Faqala laysa nafja'uka fihi walakin bullahu wadfa ilayya almaa liatabarraku bihi, akamwambia ichukue hiyo nguo na uiroweshe katika maji, kisha uikamue maji yake unipe, liatabaraka bihi, ili nitabaruku, nipate baraka kutoka kwa mcha Mungu huyo. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i baada ya kuletewa nguo iliyotoka kwa Imamu Ahmad bin Hanbal. Akamwambia Rabii kwamba hiyo nguo iweke ndani ya maji ikamue, kisha niletee hayo maji, niletee hayo maji ili niweze kupata baraka za huyo mtu. Nadhani wale watu ambao wanawadharau mashekhe, wale watu ambao wanawadharau masharifu ahli baiti nabii, wale watu wanaowadharau walimu zao, wale watu ambao wanawadharau mashehe zetu watapata la kujifunza hapa, kwani huyu Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Muhammad bin Idris Shafi'i. Lakini tazama namna watu hawa walivyokuwa wakiheshimiana, wakiadhimishana. Imamu Shafi'i ambaye ni mwalimu anataka kupata baraka za mwanafunzi wake kwa nguo ambayo aliletewa iwekwe katika maji, halafu yale maji akayachukua. Tulipopasoma maneno haya hapaonyeshi kwamba maji haya aliyaoga, maji haya alikunywa, maji haya alijipaka, lakini yeye alitaka maji kwa ajili ya kupata baraka za huyo mtu. Basi ni wajibu wetu wote Waislamu kuhakikisha kwamba tuwe wa kweli na waaminifu na tusimame katika insafi ya kuamua kuwatii viongozi wetu, kuwaheshimu, kuwapelekea matatizo tuliyokuwa nayo, Kuomba msaada wao wa kielimu, kuomba dua zao, kuomba baraka zao, kama ambavyo viongozi wakubwa wa Uislamu ambao ni maimamu wetu walifanya hivyo. Unapokuwa wewe kazi yako ni kuwapuuza mashehe, kuwadharau mashehe, kuwapuuza maimamu, kuwapuuza masharifu, kuwapuuza mawalii wa Mwenyezi Mungu, matokeo yake yatakuwa ni hasara kubwa kwako, kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Unaposema hakuna baraka, unaposema hakuna nguvu za kiuwalii, ni vipi mtu alikuwa anaumwa macho, hakwenda kufanyiwa operation, hakwenda kwa daktari kwenda kutibiwa macho, ametibiwa kwa njia ya kuwekewa kanzu ya Nabii wa Mwenyezi Mungu mbele ya macho yake na macho yake akafunguka. Katika hadithi nyingine, ruya anil Hafidh al-Khatib al-Baghdadi, katika kisa kingine Khatibu wa Baghdadi anasema fi tarikhi Baghdadi, katika kitabu cha Tarikhi Baghdadi juzu ya kwanza ukurasa 123, kana sayyidina Muhammad bin Idris ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, alikuwa bwana wetu Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, imamu wa Waislamu wanaofuata madhehebu ya Shafi'i, yakul, alikuwa akisema, inni, hakika mimi, la atabaraku bi Abi Hanifatan, ninatabaruku, ninatafuta baraka kutoka kwa Abi Hanifa, wa ajiu ila qabrihi, na ninaijia kaburi yake, fi kulli yaumin, kila siku. Alikuwa Imam Shafi anapokuwa katika mji wa Kufa kule Baghdad, alikuwa yeye akiendea kaburi, kuizuru kaburi ya Nabii Allah ya Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu kwa kila siku. Fa idha aradat li hajatun, ninapokuwa nina haja, ninapokuwa nina shida, ninapokuwa na dhiki, salaitu rak'atayn, ninaswali rakaa mbili kumwelekea Mwenyezi Mungu, wajiitu la kabrihi, na ninakuja katika kaburi ya Abu Hanifa, wasaltu Allah subhanahu wa ta'ala alhaja indahu fama tabudu anni hatta tuqda, ninakwenda kwenye kaburi ya huyu Imamu Abu Hanifa baada ya kuwa nimeshaswali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu, basi nakwenda kwenye kaburi yake na kutaja haja zangu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, na haipiti muda mrefu haja yangu inakamilika. Kwa hiyo si kweli, si kweli wala si hakika wala si katika Uislamu kufuata maneno ya kikundi cha watu wanaokataza kwenda kuzuru makaburi, wanaokataza kwenda kuomba dua, kuwaombea waliokufa na kutaka baraka za waliokufa miongoni mwa waliowema, ili Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Kwani hawa Abu Hanifa radhiallahu anhu, Imamu Ahmed bin Hanbal na Imamu Shafi'i radhiallahu anhu walikuwa ni maalimu wakubwa, walikuwa ni wachamungu wakubwa, walikuwa ni wanazuoni wakubwa ambao hapana jitihada zozote walizowahi kufanya kwa ajili ya kutafuta cheo, kwa ajili ya kutafuta mali na kwa ajili ya kutafuta utukufu, bali yote waliyafanya kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakienda makaburini wakiomba dua, wakiadhimisha na kuyaheshimu makaburi ya watu waliokufa na waliokuwa na rekodi nzuri katika kutumikia Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu wenzangu, tujitahidi sana kutabaruku na mashehe zetu, lakini tuwaombee mashehe zetu kila wakati na kila mwaka na kila inapobidi kupatikana nafasi, tuwakumbuke na tuwaadhimishe mashehe zetu na tuzitukuze jitihada zao.